Baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam FC kumalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Prince Dube. Tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali ikiwemo mashabiki wa Yanga. Wana nini cha kuzungumza kutokana na timu yao kupoteza na sasa imeshuka rasmi katika kilele na Simba amerejea pale.
Labda mchezo wewe kama wewe umeuonaje? Kwa sababu kauli yako moja inasemaga kwamba hapa ndani hapa Taifa kwa Mkapa hakuna anayekulipia wewe nauli, unaruhusiwa kusema chochote. Kiseme ulichokiona siku ya leo.
Wachezaji wamepambana kuipambania timu, sawa. Wachezaji wamepambana kuipambania timu na tumeona paka yani leo mchezaji hata akienda kulala nyumbani, sawa, unaonesha kabisa kwamba kalala kwa ajili ya kuipambania nini? Kuipambania timu. Kwa mimi niseme msimamo wangu mimi uko pale pale. Mimi nitaendelea kuwa chawa wa wachezaji. Maana sasa hivi uchawa unalipa. Kwa mimi nitabaki kuwa chawa wa nani? Wachezaji. Mchezaji akisha saini brother, yupo kwenye timu tena huwezi kumbadilisha. Si unanielewa? Kuna siku tulikuwa tunamcheka Molinga mwaka jana hapa, lakini kuna siku alifunga goli wakati wa VIPB tulichanga pesa pale kama 100,000, alisusa pesa zetu. Lakini mwanzo tulikuwa tunafanyaje? Tulikuwa tunamcheka. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa chawa wa wachezaji rasmi. Nitawatetea wachezaji mpaka ligi itakapoisha, ila tufocus katika mechi zinazokuja. Ila mimi nachoomba wachezaji wangu wasiangalie maneno ya washabiki, wanaingia Insta, wanaingia nini, Twitter nini, wasiangalie maneno ya washabiki. Waangalie mechi zinazokuja. Tuna mechi ya Prison, mechi ya FA, mechi muhimu. Walau tusitoke kitu, tusitoke watupu. Ushanifahamu eh? Tupambane, litakalotokea la kutokea, tukichukua ubingwa sawa, tusipochukua pote la pote, tusiwatie pressure wachezaji.
Wewe kama shabiki wa Yanga, juzi kati ulitoka kusema kwamba unajitoa, yani timu ikiendelea hivi unajitoa, na leo umepoteza.
Kauli hiyo ya kusema mimi najitoa nilizungumza lini?
Nataka kusikia kauli yako. Ulisusa, ulisema kwamba unaacha kuja na Taifa,
Sijasusa. Sijasema kauli hiyo. Nitumie clip hiyo, kama hiyo clip ipo, mimi nilisema kauli hiyo. Mimi nilizungumzaje? Mimi siwatii pressure wachezaji. Ila kwa mimi, kwa nafsi yangu, kwa dalili ninavyoziona, sio dalili za nini? Sio ubingwa. Kwa mimi ninavyoziona. Kwa nini nijitie pressure? Kwa sababu mpira ukiendekeza nafsi utakufa. Herufi 14 hizo utakufa. Si unanielewa?
na wewe uendekezi nafsi,
Mimi na familia niendekeze nafsi nitakufa, watoto wangu watakufa, kodi nitadaiwa. Kwa hiyo lazima ni enjoy, yani na enjoy fresh tu, vyovyote itakavyokuwa fresh. Ila wachezaji wanapambana tunaona. Lakini wangekuwa hawajapambana hapo tungewatia roba. Si unaelewa? Lakini wanapambana, unaona Ninja uchafu waliokuwa wanafanya. Zile unajua zile kazi chafu chafu zile. Ninja ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo imekuja imetokea bahati mbaya yule Prince Dube, jamaa mzuri sana yule. Yule jamaa katafuta sana goli, yani katafuta sana goli mpaka mwisho wa siku afanyaje? Kalipata. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu then wamalize ligi, tusiwatie pressure. Naomba uongozi. Mimi nachoomba kitu kimoja, uongozi wangu wananisikia na ni jamaa zangu, au mengine nitazungumza nao mazoezini, wengine tunaingia mazoezini nitazungumza nao. Lakini mimi nachoomba uongozi, kocha wampe muda. Yaani hata kama inatokea tunafungwa, lakini kocha wampe muda akae na timu. Na mimi nimefurahi kocha alivyoanza hivi, bado mechi 7, mechi 8 hivi, ili aione timu yake msimu unaokuja. Sio tungemwacha tu akae nayo. Mzee wangu namfahamu, tunaswali naye mzee wangu Juma Mwambusi, na yeye vile vile kwenye benchi awepo, kwa sababu Mwambusi hata akikaa kwenye benchi kwani anakula kilo ngapi? Wakisema mwache tu pale pale kwenye benchi, hata akae tu kama hivi anapima lada tu, anakula kilo ngapi yule Mwambusi? Hii kumtoa Mwambusi mara kumrudisha, hii kumtoa mara kumrudisha. Yani kama unamdharau, yani mimi naona kama yani binafsi mimi sinatoa yangu, yani kama unamdharau yule mzee.
haujafurahishwa kama
Mimi jamaa zangu nawaambia, lakini ukweli tunafanyaje? Tunapeana. Ili kumtoa Mwambusi mara wamemrudisha, kumtoa mara kumrudisha, yule mzee wanamdhalilisha. Timu likiwa bovu wanaenda Mbeya Mwambusi. Hakuna, mwekeni Mwambusi pale pale naye. Hata awe mtu wa kusoma ramani bana, leo kesho tunacheza na Prison wanacheza hivi, wanacheza hivi. Awe tunaye hata mtu mzee wa kutia ramani, unaelewa? Lakini sio kumtoa. Kumtoa ile kama kumdhalilisha, ni kocha mkubwa, akae pale pale. Kwani wanakula kiasi gani pale kwenye benchi pale? Kusema labda atamaliza Mwambusi ana tumbo kubwa, naye wamweke kwenye benchi pale pale. Ligi ishe awepo, msimu unaokuja tuanze wote kwa pamoja. Ubingwa mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Allah, kama wengine tutakuwa hai, tutachukua msimu unaokuja. Lakini msimu huu tusitiane pressure. Tusitiane pressure, tuna familia, tu focus kwenye FA. Wachezaji wa Yanga kweli juzi wamechukua Mapinduzi, lakini wenzetu wanasema Mapinduzi kombe refu kama mkojo wa asubuhi. Mimi mwenyewe naunga mkono, lakini tushalichukua la kwetu. Tunataka na ile kombe fupi sasa kama wa Kongo, ili kombe fupi ile FA tulichukue na lenyewe. Kwa mimi naomba wachezaji wapambane, tuna mechi ya FA Prison Sumbawanga, na mimi kama Allah kunichukua nitakuwepo Sumbawanga, nitakwenda. Kwa then tu focus katika hapo, tusiwalaumu wachezaji.
Bwana, nikukatishe kwanza. Miongoni mwa stori ambazo zinaendelea sana mitandao ya kijamii hivi sasa ni Yanga kumshawishi Zimbwe Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga na Yanga. Nyinyi kama mashabiki mnamtaka Zimbwe?
Sikiliza ndugu yangu, kizuri lazima ukivute kwako. Na nimeona kuna bwana mmoja hivi Mwarabu Nguluka anaandika andika kwenye mtandao wake, Mesali kaandika usafi utafi. Unajua talaka ile kaandika mtalaka mrefu sijui nini, tutakupa ulejendari, sijui nini.
Nani huyo?
Ulejendari wa kazi gani? Tunaona wachezaji kina Chuji hapa sasa hivi hata nauli wanakosa kwa sababu ya ulejendari. Unaona hapa sometimes mpaka mgambo anamuuliza, "Wewe nani?" Anajiuliza bwana, mimi fulani. Ha, ingia fulani fulani ndo anaingia. Ulejendari unataka nini? Sisi tunataka mchezaji anataka pesa.
Ukipata nafasi ya kumshauri Zimbwe achague ulegendari au pesa?
Tua Kuala Lumpur Malaysia, Zimbwe Junior, tua Kuala Lumpur Malaysia, Young Africa. Utapata burudani. Mshahara, yes, anaangalia mshahara. Pale Simba ule Zimbwe na mambo yake yote analipwa milioni 6. Mambo yote yule analipwa milioni ngapi? Milioni 6. Sasa kama mtu kampa milioni 11, 12 ataangalia ulejendari. Ulejendari mwachie Manara. Manara ndo anataka ulejendari pale kwa sababu yeye katoka Nguruka huko hana chochote. Kwa hiyo yeye ulejendari abaki na Manara. Sisi tunamtaka Zimbwe ikiwezekana akija, hatujui, lakini kwa nyepesi nyepesi nilivyo nazo. Na yeye mwenyewe ka comment nilizo nazo nazozijua mimi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao inshallah tutakuwa nayo kwenye gari. Kwa hiyo mimi inshallah.
Na ubingwa upo tayari. Na ubingwa
Ubingwa? Ubingwa msimu ujao? Inshallah msimu ujao mdogo hebu muelezee ubingwa upo upo?
upo.
Upo. Upo upo.
Upo uhakika.
Upo sasa. Hebu wape vigezo kwamba ubingwa utapatikana vipi kwa mchezaji gani? Usiwaambie yule mchezaji mwingine anayekuja, usiwaambie wewe.
Kwa msimu huu ubingwa.